Tumeshafanya jitihada, tunawasiliana nao siku baada ya siku kuwakumbusha, kwa sababu bado kuna nchi ambazo zimeruhusiwa hata kwenye mashindano haya ya mataifa wameruhusiwa kuwapa nafasi watazamaji waweze kushiriki katika mchezo. Kwa hiyo na sisi tunafanya jitihada hizo kuwakumbusha na kuwaomba waridhie, kwa sababu ni jambo ambalo kwa kweli sisi linatupa tabu kidogo.
Na mchezo wenu utachezwa wakati ambao bado Tanzania tupo katika zile siku 21 za maombolezi.
Ndio.
Labda nyinyi kama Simba Sports Club mtautumia mchezo huo kufanya chochote kwa ajili ya hayati John Pombe Magufuli, lakini pia ni kitu gani ambacho mmekipanga kama zawadi pia kwa Watanzania katika mchezo huo, ikiwa ni sehemu pia ya kuomboleza kile ambacho amekifanya hayati John Pombe Magufuli?
Tunaweka jitihada kubwa ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika mchezo huo, na kufanikiwa kwetu katika mchezo huo unatupa nafasi kubwa ya sisi kusimama kuwa ndio vinara wa kundi hilo, ambapo kwenye hatua robo fainali na draw itakayopangwa itatupa nafasi nzuri ya kucheza na timu ambayo labda itakuwa na unafuu zaidi kushindana nayo. Na hatuzungumzii swala la mchezo unaofuata wa Vita peke yake, tunazungumzia pia na mchezo unaofuata tunaoenda kucheza Misri. Sisi tumejipanga kushinda mechi zetu zote ili tuweze kuwa na mafanikio mazuri zaidi, kwa sababu kupoteza mchezo sio jambo ambalo tunalitegemea sana, licha ya kuwa matokeo ya mchezo yanakuwa yanapatikana uwanjani baada ya mechi kuchezwa, lakini tumejipanga tushinde.
Mwenyekiti, labda mlikosea wapi? Labda kwa sababu tuna siku wiki yenu ya kwanza katika mchezo bila mashabiki, tuliona AS Vita waliruhusiwa kucheza na mashabiki na Al Hilal wa Sudan waliruhusiwa kucheza na mashabiki baadhi, lakini kwa nyinyi mlizuia kabisa kucheza na mashabiki. Labda mlikosea wapi ikapelekea kiasi cha kuzuia kucheza na mashabiki?
Hakuna eneo ambalo tumelikosea, kwa sababu jambo ambalo CAF walilielezea kwamba tumekiuka masharti yaliyowekwa kwenye watazamaji kushiriki katika mchezo, kwamba hatukufanya social distancing, watu wengi hawakuvaa barakoa, idadi iliyowekwa ilizidi, pamoja na kuwa yani hakuna ushahidi wa hilo kufanyika. Na tumewaelezea jinsi ambavyo, unajua haya masuala ya kuweka mazuio yanategemea pia na msimamo wa nchi na hali ya nchi yenyewe. Nchi yetu sisi kama mnavyoona hatuna hali ya mlipuko mkubwa, na ndio maana kwamba serikali inatoa tahadhari na watu tunazifuata, sisi wana michezo wote tunazifuata, lakini CAF wakiamua wao kutoa maamuzi hakuna namna ya kuweza kupinga. Sisi tumekubaliana nao, lakini tunaendelea kuwaomba waendelee kuangalia tathmini ya nchi yetu ilivyo na maambukizi haya ili waweze kuruhusu watazamaji washiriki katika mchezo, kwa sababu mchezo kuchezwa bila watazamaji unapunguza nusu ya ile mafanikio au nusu ya madhumuni rasmi ya ule mchezo wenyewe, kwa sababu mchezo lazima uonwe na haina mantiki mtu ambaye yuko Dar es Salaam mwendo wa kilomita 5, 10, 20 kufika uwanjani ashindwe kuja kuhudhuria mpira, awe ni sawa na mtu ambaye yuko Burundi, Rwanda, Kongo huko anauangalia mchezo kwenye television.
Asante.
Asanteni sana.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.